Unapopokea barua kutoka chuo kikuu nchini Marekani au mataifa mengine ya kigeni kuendeleza masomo yako au kuanza, au pia ukipokea cheti kinachokupa kibali cha kuishi na kufanya kazi Marekani almaarufu kama Green Card, wengi huwa na msisimko sio haba, huku wakiona kuwa mwanga umewaangukia.
Always remember what brought you here. Every day.
Pesa za kusafiri hukusanywa na furaha ikiwa tele kati ya wazazi wakitafuta pesa za angalau matumizi ya muda, na imani huwepo kuwa utakapowasili Marekani utapata kibarua cha kukuwezesha kujikimu kimaisha.
The United States is a place where there is ample opportunity. There is a lot of different avenues that somebody can go. There is a lot of help, so to say, if it's financial.
Unapowasili unakaribishwa na mwaliko, karibu Delaware au New York. Matumaini huwa hayo yako juu mno, lakini mambo hubadilika mara unapoanza maisha.
It's a great cultural shock. I mean, people here, they dress differently, they act differently, relationships are at different levels.
Mambo ya ubaguzi wa kimbari, kutengwa, ufanyaji kazi kwa muda mrefu, na endapo wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu ukikosa kusoma, kutimiza nia yako iliyokupeleka nchini humo, basi huenda ukatimuliwa nchini humo.
I can put the statistic roughly at maybe 60% of Kenyans that come here as students end up falling out of status. And when they fall out of status, they still remain documented.
When the students find out I was from Kenya, you should have heard the questions that came in, the influx of questions. I would say they were very ignorant. I mean, one of the girls, a white girl, had approached me and she had asked me, you're from Africa, right? And I answered, I said, yes. She said, I'm surprised you're wearing clothes. And she asked me, don't you guys live in trees?
Marilyn Moinket ni wakili mwenye kuitamani sana maisha nchini Kenya, lakini lazima aendelee kuishi huko ili angalau akusanye mapeni zaidi.
If you get the opportunity to come to America and all you do with your life is hang out and party, then it will be a myth to you because you will not accomplish anything.
Shangazie Barack Obama, Zeituni Onyango, amekuwa na mvutano na serikali ya Marekani kwa miaka 9 ya kujaribu kupewa kimbilio la hifadhi, kwani ana ugonjwa na ni nchi hiyo itampa matibabu bora kama raia wa Marekani. Na kufikia sasa yaonekana tangu Obama aingie uongozini, afisi ya uhamiaji imekuwa na ugumu zaidi kuandikisha upya wageni wanaotaka kusajiliwa upya nchini humo au kupata mahali pa usalama.
Before anyone or an intending immigrant or Kenyan comes to the United States, I would recommend that they do their research and they have their facts right and set their priorities right too.
La muhimu ni kabla ya mtu hajaabiri ndege kuelekea nchi za ng'ambo, ni vyema kufahamu mazingira ambaye utayakuta, la usivyo utashangaa. Zipporah Karani, KTN